Zoezi la kutoa ushauri nasaha wa sheria kwa wakazi mjini Mombasa bado linaendelea, na hii leo ikifikia siku ya tatu ili kufanikisha wiki muhimu ya kutoa elimu ya bure ya ushauri na masuala ya sheria mjini Mombasa.
Kusema kweli, masuala ambayo yanaendelea hapa ni masuala ya mawakili wamejitoa kuja nje ama nje ya ofisi zao na kuweza kupeana huduma kwa wananchi, kwa sababu mara nyingi imekuwa na kasumba kwamba mawakili ni watu wa kukaa ndani ya ofisi yao na huduma zao pia huzitoa kwa gharama. Lakini event hii ambayo inaendelea ni event ya kutoa gharama bila malipo. Kwa hivyo ile tu inahitajika ni watu kuja katika maeneo haya na kuweza kuwasilisha matatizo yao na kupata ushauri wa kisheria, kwa sababu masuala ambayo yanatatiza watu mara nyingi ni masuala ya ushauri, na kuna umuhimu ya mtu kushauriwa kisheria ndio aweze kujua atachukua hatua gani kwa jambo fulani ama kwa tatizo ambalo anaona labda limekuwa sugu kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni vyema kwamba shughuli hii huwa haijafanyika tu leo peke yake, lakini ni shule ambayo karibu kila mwaka inafanyika na mawakili huja hapa pamoja na wakishirikiana na mashirika kadhaa na kuweza kupeana ushauri wa kisheria kwa watu ambao ni wakazi wa jiji la Mombasa na hata wengine ambao wamesafiri kuja Mombasa bila malipo yoyote. Na mawakili ambao wanafika hapa ni mawakili ambao wamehitimu, wako na vyeti vyao, kwa hivyo wanaelewa na wana ujuzi wa miaka wa kujua tatizo fulani suluhu lake inaweza kuwa namna gani.
Ikumbukwe kongamano hili limeandaliwa rasmi kupitia chama cha mawakili nchini LSK kwa minajili ya kusaidia wakazi wanaohitaji ushauri na hata wale ambao kesi zao ziliwahi kutupiliwa mbali na baadhi ya mawakili pindi tu wanapoziwasilisha mikononi mwao.
During this event, we have different legal faculties. You will see the judiciary, you will see the Law Query, Haki Africa. So like most all the faculties zenye zina deal na kisheria wako hapa. Pia wale human rights wenye wana deal na human rights wote wako hapa. So tukiketi hapa, watu wa Mombasa tayari washajua kila mwaka tuko hapa. Hata wakipita hapa wakituona wanajua, oh, so this year imeshaanza. So wanakuja. Wanapokuja we advise them. So mtu anakuja mashida zake, labda amekuwa na ile kesi, akienda kwa wakili, wakili anakataa kumsaidia kwa sababu hana ile pesa. But when we are here, we are totally here for giving free legal
Swala ambalo umelieleza, kuna mawakili ambao wamejitajirisha kwa njia ambayo si halali, mostly kwa kutumia pesa za wananchi, lakini the Law Society of Kenya has its own parameters to deal with such advocates. Kuna kitengo cha Law Society kinaitwa Advocates Complaints Commission ambacho unaweza ukapeleka complaints yako kwamba wakili fulani, na bora usiwe si kuharibia mtu jina, uwe una ushahidi kwamba nilipeleka risiti hii, nililipa, ama insurance imeniandikia barua kwamba imelipa pesa. Na kuna ofisi hapa Mombasa ya Mombasa Law Society iko pale sehemu ya Ganjoni pale German. Unaweza ukapeleka complaint yako pale ama ukaituma direct to the Law Society of Kenya in Nairobi. Na the Law Society is committed because that commission inakuwa appointed every 2 years to deal with such cases. We've seen advocates who've been struck out of the roll because of such behavior. Others have been given stern warnings. Wengine wamepewa kama suspension, you cannot get a practicing license for a certain number of years. So viko vigezo ambavyo vimewekwa na the Law Society kupitia sheria ya the Advocates Act.
Mawakili mbalimbali pamoja na mashirika yanayoambatana na masuala ya sheria yamekuwa mstari wa mbele katika kutoa usaidizi kwa wakazi ili kuweza kusikia vilio vyao na hata wakazi hao kufunzwa ni utaratibu gani wanaopaswa kufuata iwapo kama wamedhulumika kiaina yoyote.
Okay, for the sexually, I'll base mostly on the sexual abuse. Eh? For instance, if a child has been raped, mtoto akiwa miaka 10 kwenda chini, sheria inasema huyo mtu anafaa afungwe maisha. Kama mtoto ni kuanzia miaka 10 hadi 15 kama sijakosea, pia kuna kiwango yake ya kufungwa. So unapata mtu kama huyo iza kuwa huyo mtoto hawezi kwenda akamweleza mzazi wake ama hawezi kueleza mtu mzima. We've gotten cases like that. So we advise the community to be the stronghold of this particular child. So The right procedure ya mtoto kama huyo is to open up to a police officer or any security officer ambaye anaweza msaidia. Akienda kwa police station ataandikishwa details as I said, then akiandikisha details ataweza kwenda kwa hospitali apewe P3 just to ensure that she does not get pregnant, but that should be done within 72 hours. Then after that arudi, then kesi yake itaweza kuanzishwa katika court.
Tumepata kesi za wamama wengine wamekuja, lakini hawakuwa wanajua kuhusu FIDA ama hawakuwa tayari kuja, ila wenzao ndo wamewaarifu ndo wakuje tuwapatie usaidizi. So unapata saa ingine wamama wengi wako na hofu hata ya kupata ule usaidizi. So ningependa kuambia wamama kuwa iwapo hautazungumza, hatuwezi kukusaidia kwa sababu hatukujui, ila we mwenyewe ukija tukusaidie utaweza kupata nafuu, na pengine utakuja kupata kuona wenzako wengine wako wamedhulumiwa kuliko wewe, kwa sababu tuko na group therapy sessions ambapo ukiangalia group therapy tunaweka wamama katika vikundi na wanakuwa wanatoa ile hisia zao, wana share ile hisia zao, wanakaa wanafanyiwa na counselors wetu na wanaweza kupata nafuu kidogo. So tuko na program ya counseling ambapo mtu mmoja atakanseliwa peke yake, kuna ile ya group na pia kuna group empowerment. Na sisi pia kama mawakili wa wanawake tuko na pro bono system ambapo tuko na kesi zenye tunatuma kwa mawakili wetu nje. Manake ukiangalia Kenya iko na kaunti 47, sisi ofisi zetu ni tatu peke yake, Nairobi, Kisumu na Mombasa, lakini tuko katika kaunti 47. Na ningetumia fursa hii kushukuru pia wale mawakili wenye wako katika system yetu ambapo wanaweza kufika katika hizi kaunti zingine zote ambapo sisi wenyewe kufika kule pengine ingekuwa ni tatizo ama ingechukua muda. So tunajaribu kupata access to justice kwa wananchi wanawake ikuwe ya haraka na efficient. Kama nilivyokuambia, tuko na referral system ni ambapo tunashirikiana na mashirika tofauti na mawakili tofauti ili kuweza kuwaelimisha wanawake. Unajua, kama mtu hajaelewa ni nini inafanyika, hawezi kupata ile fununu kuwa anaweza kusaidika. Pengine kuna mtu nyumbani pale hajui kama maybe hata mtu akimwongelesha vibaya haifai, manake ile sasa ni abuse ya kisaikolojia, na unapata ile trauma yenye mtu anapata because of emotional abuse inamdhuru, lakini ye mwenyewe hajui kama inamdhuru. Kwa hivyo ni lazima tupate mashirika mengi yaje ili tuweze kuelimisha jamii, na pia wale wenye huwa wanagandamiza wanawake wanafaa kujua kuwa usione yule ni mwanamke, pengine yule ndio mamako. Kama wewe unamfanyia mwenzako, pia mwingine anaweza kumfanyia mtu yoyote katika jamii yenu. Inaweza kuwa ni mamako ama inaweza kuwa ni anti yako, shangazi yako, mtoto wako. So lazima sisi wenyewe tuweze kuwa na imani, ile utu katika jamii umepotea. Na.
Vilevile kupitia kongamano hili linaloendelea kwa sasa limefanikiwa kurahisisha baadhi ya kesi za wakazi waliofanikiwa kufika katika eneo hilo kupitia mawakili mbalimbali.
Nilikuwa nimekuja kufuata ushauri kwa ajili ya kesi, nifuatilizie kesi yangu kwa kuwa ilikuwa imetupiliwa mbali. Ndiposa nikafuata ushauri katika FIDA waweze kunisaidia na wameniambia wataanza kufuatilizia. Saidia tena pakubwa kwa vile nilikuwa najiona, nilikuwa naona sina mahali penye naweza kimbilia, lakini nimepata kuna wale wanaweza nisaidia. Nilipofika mahali hapa nimepokelewa vizuri, hata nimefurahia baada ya kupokelewa nao vile walinipokea. Nimeelekezwa na marafiki zangu ambao tulikuwa tukifanya nao sokoni, ndo ambao wamenielekeza mahali hapa, na kuna mmoja wao pia ako katika hii group ya FIDA.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Mishi Harun.